Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii unayoiona hapa, hapa kuna layout au kuna template ambayo nimeweza kuitengeneza, na lengo hasa la video hii ni kuelekeze ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza abstract layout. Abstract layout ni ile layout ambayo tunatumia maumbo katika muundo wa kukevu. Tunatumia maumbo katika muundo fulani wa kukevu maumbo yako au kuyarudia rudia, tunaita repetition, ya kuyarepeat yale maumbo ili yaweze kutengeneza muonekano mzuri. Kwa nitakachokufundisha hapa, nitakufundisha namna gani ambavyo nimeweza kutengeneza hii curve ya hili umbo langu ili kutengeneza muonekano kama huu wa design. Kwa hiyo aina hii ya design huwa tunaita abstract layout. Au aina hii ya layout ya design tunaita abstract layout. Kwa hiyo nitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kutengeneza hii curve. Nilichokifanya hapa ni very simple, sawa, naomba unisikilize kwa makini. Nilichokifanya hapa ni kwamba nitakuja nitatengeneza layer hapa, nitakuja nitatengeneza document mpya au layer document mpya I think. Nitakuja hapa kwenye file juu, nitatengeneza document. Nafikiri kila mmoja anajua kutengeneza document. Nitakuja hapa, nilichukua vipimo vyangu ambavyo ni 1080 kwa 1350 hivi hapa, nitabonyeza create. Ilikuwa hivi. Baada ya hapo nita zoom out hivi. Hatua ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza nisikilize kwa makini. Hatua ya kwanza nilikuja kuchukua rectangle yangu, rectangle tool hapa. Nilichukua rectangle tool yangu hii. Baada ya hapo nikaja nikatengeneza rectangle, nikachora rectangle kuzunguka, au naweza nikasema nilichora rectangle kubwa kufunika hiyo document yangu. Kwa hiyo nitachora rectangle kubwa kabisa kuzunguka hiyo document yangu hapo, au karatasi yangu itakuwa hivi. Umeona? Baada ya hapo nilivyochora rectangle kubwa hivi, nilichokifanya ni hivi. Nisikize kwa makini. Baada ya kutengeneza hii rectangle, nilichokifanya hapa ni kwamba, nisikilize. Nilichokifanya nilikuja hapa kwanza, nitachukua move tool yangu, nitatumia move tool kwanza, nita select move tool ili niweze kuiweka sawa. Baada ya kuiweka sawa, nitakuja hii sehemu ya edit hapa. Utakuja sehemu ya edit, kisha utakuja sehemu imeandikwa transform path. Ukishakuja kwenye transform path hapa, utakuja sehemu imeandikwa distort. Hii hapa. Ukishachagua distort, kazi ya distort ni kulitransform umbo kwa kutumia pointi moja moja. Distort kazi yake unalitransform umbo ili uweze kuadjust au kurekebisha pointi moja moja za umbo. Kwa mfano hapa sasa hivi tulivyokuwa tumeweka distort, una uwezo umbo lako ukagusa pointi hii ukaifanya hivi. Umeona? Bila kuaffect pointi nyingine. Kwa pointi ile ile moja una uwezo wa kufanya hivi. Hiyo ndio kazi ya distort. Maana yake hata hii unaweza ukaishika ikawa hivi. Alihami umbo lote, linahama tu ile pointi husika. Ukiwa haujaweka kwa, let's say nifanye hivi. Alafu nifanye hivi, alafu tubonyeze control T ku transform, alafu uone. Nikishika hapa unaona inaniambia mimi nikuze na kupunguza. Maana yake hakuna effect ya distort. Kwa hiyo nitaenda kuweka effect ya distort. Kwa hiyo umbo linapokuwa kawaida, kwa mfano unataka kulitransform, huku ukishika hii point haiwezi kukuruhusu wewe kulidistort umbo, yani kuhamisha point moja. Si umenielewa? Itakuambia kwamba ukuze au upunguze, lakini sio kulidistort. Sawa? Kwa hiyo ili uweze kulidistort umbo lako lazima uje huku kwanza. Ili uweze kutransform point moja moja ni lazima uje hapa kwa select kwanza umbo lako. Ukisha select njoo hapa kwenye edit. Ukisha kuja kwenye edit njoo hapa kwa sehemu ya transform path. Sawa? Ukishafungua transform path itakuja list, utakuja kuchagua distort. Ukishabonyeza tu neno distort itakuja hii transform ambayo yenyewe itakwenda kuruhusu kuweza kusogeza pointi moja moja. Kwa hiyo una uwezo ukasogeza pointi moja moja. Kwa hiyo mimi nitasogeza mpaka hapa. Mpaka hapa nitaachia. Sawa? Nitasogeza mpaka hapa nitaachia. Kisha nisikilize kwa makini. Kisha nitakuja kuchukua tool inaitwa, nitabonyeza kwanza hii hapa, nitaweka tiki. Nitaweka tiki hapa ku accept au ku confirm. Baada ya hapo nitakuja kuchukua tool inaitwa Curvature Pen Tool. Curvature Pen Tool inapatikana hapa. Nitachukua Curvature Pen Tool yangu. Kuna pen tool nyingi sana hapa. Kuna hii inaitwa Curvature Pen Tool. Nitachukua Curvature Pen Tool.
Kazi ya curvature pen tool ni kuadd point na kufanya kutengeneza curve, ni kuadd point eneo fulani la shape au la umbo, alafu na kuitengenezea curve. Kwa mimi nita-add hapa, nitakuja nita-add na hapa. Baada ya hapo nitakuja nitaishikilia, nitaibonyeza hii point niloi add, kisha nitaivuta hivi. Very simple. Baada ya hapo na huku nitakuja nitaishikilia hapa, nitabonyeza kisha nitaishikilia, nitaikuza hivi. Very simple. Huyu nitamninio kidogo kama vile amezidi sana, nitafanya hivi. Very simple. Baada ya hapo nilichokifanya hapa, nikaja kubonyeza hii hapa kuondoa hii transform ya distort. Kuondoa hii transform ambayo niliyotumia curvature. Kwa nitatoa hii transform. Kuondoa hii transform nitakuja kubonyeza hii move tool yangu hapa hivi. Chagua move tool, itakuwa hivi umbo langu. Kwa hiyo baada ya kupata kitu kama hiki, nitakachokifanya nitakuja kuweka gradient, sawa? Nitakuja kuweka gradient. Nitakachokifanya hapa, nitakuja kwenye layer, nitaselect layer yangu hii hapa. Kwanza hapo nitahakikisha na duplicate kwanza. Nita duplicate, sawa? Au sio mbaya, sio mbaya. Nitatengeneza kwanza, nitaweka hiyo gradient ya umbo langu, sawa? Nitakuja hapa, nitabonyeza kwenye FX chini hapa, nitakuja kuweka gradient overlay. Nitakuja kuweka gradient overlay. Kwa hiyo hapa nitabonyeza, nafikiri kila mmoja anajua kutumia gradient. Kwa hiyo nitaenda haraka haraka, nitaenda very fast. Nitakuja hapa nitaweka rangi ambayo ni chini, nitaweka rangi ambayo ni hii hapa. Nitaweka rangi ambayo ni hii hapa chini. Alafu huku kujuu nitaweka rangi ambayo ni, nitaweka rangi ambayo hii hapa. Nafikiri umenielewa vizuri hapo. Nitaweka rangi ambayo ni hii hapa. Yes, very simple. Baada ya hapo nitabonyeza okay, nitabonyeza okay, nitabonyeza okay. Kisha nitaduplicate hili umbo. Nitaduplicate, nita control V. No, nita control J ndo kuduplicate. Control V ni kupaste, sorry. Nita control J ndo una duplicate. Control J utakuwa umesha duplicate. Nitakuja kwenye umbo la chini hili, nitakuja kuweka gradient ya peke yake pia. Au nitakuja kuweka gradient kwenye umbo la juu hili, ili tuweze tuwe tunaona mabadiliko ya gradient, kwa sababu ile umbo lingine liko chini. Kwa hiyo tutakuja kwenye umbo la juu hili. Kwa hiyo nitaweka gradient hili, nitakuja hapa nitabonyeza. Kisha nitakachokifanya huku nitaweka rangi hapa. Nitaweka rangi ya njano ambayo hii hapa ambayo inaelekea kwenye, nitaweka rangi hii hapa hivi. Lakini pia upande wa huku nitaweka rangi pia hiyo ya njano ambayo pia inaelekea kwenye daki daki fulani. Alafu na hapa kati nitaadi rangi hapa. Kwa hiyo nitaadi rangi. Kwa hiyo kuadi rangi hapa, kuweka hiki kitufe au kuweka color picker, utakuja utabonyeza tu hapo mara moja. Pap, utakuwa umeshaadi color picker yako. Uta double click. Hapo utaweka rangi ya njano ambayo inang'aa. Hapo utaweka rangi ya njano ambayo inang'aa kidogo zaidi hivi. Yes, utaongeza ongeza hapo upate kitu ambacho kina, yes, hapa katikati utaweka hivi. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuhakikisha hii rangi yako, nitafanya hivi. Nihakikishe hapa ndo kuna, hapa katikati ndio kuna rangi ya njano iliyokolea, huku kwingine kuna rangi ya kawaida. Kwa hiyo nitahakikisha na rotate vizuri hivyo, na rotate vizuri hivi. Ya, kitu kama hiki hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo nitakuja nitabonyeza okay. Nikishabonyeza okay hapa, ili umbo ambalo liko juu nitaenda kulileta chini kwenye layer ya chini, alafu nitapandisha juu kwa kutumia up arrow, ile arrow ya juu inayoonyesha. Nafikiri kuna zile arrow nne kwenye keyboard. Natumia ile up arrow, sio down arrow. Natumia up arrow. Kwa nitabonyeza. Kisha nitakachokifanya hapa, nitakuja nitabonyeza control T ku transform, alafu nita rotate hivi kidogo, nita rotate kidogo hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya nitarudisha huku kidogo Kitu kama hivi, kisha nitabonyeza Control T ku transform tena kidogo, alafu nitarotate kidogo hivi. Nitatengeneza kitu kama hiki hapo. Nafikiri umeweza kuona hapa. Very simple. Umeona? Baada ya hapo unaweza ukaplace picha yako sasa ambayo unaihitaji. Kwa mfano mimi naweza nikaja kwenye kazi yangu huku hii, naweza nikaichukua hii background nikaja nikaiweka huku. Umeona? Nikaiweka huku. Naona tena kuenda kuitafuta kwenye folder na nini inakuwa changamoto. Kwa hiyo nimeichukua tu hapa kwenye kazi yangu ambayo nimeitengeneza nikaiplace tu hapa. Kwa hiyo wewe utaenda utatafuta hizi picha zinaitwa buildings. Kwa hiyo utaenda kwenye website ya Freepik, utasearch pale juu buildings. Zitakuja hizi nyumba nyumba ambazo za gorofa gorofa nyingi sana. Kwa hiyo utachukua hiyo picha, utai download, utafanya majaribio. Nitaipeleka nyuma. Hakikisha hii picha yako unaipeleka nyuma kabisa. Kwa hiyo utakuwa umeweza kutengeneza layout yako kama hivi. Lakini kitu kingine ambacho nilikifanya hapa ni kuweza kutengeneza hii hapa, kutengeneza hiki kitu. Ni very simple, ni very simple hapa. Kwa maandishi sita kufundisha, nitafundisha tu vitu vichache ambavyo kidogo vinaleta complication. Nilichokifanya hapo, nilikuja nikachukua ellipse yangu, nilichukua ellipse, nikachora ellipse yangu hapa, nikachora ellipse yangu hivi, very simple. Nilivyochora ellipse yangu, nikuja nikasogeza hivi, sawa. Baada ya kusogeza hivi, nikaduplicate hii ellipse yangu. Kuduplicate hapa nilichokifanya, nikaja, unaweza ukaja kwenye layer zako ili upate kuona, utabonyeza Control na J, Control na J, au kwa kama hautambui au ni ngumu kukumbuka hii shortcut, basi utakuja tu kwenye hii layer ambayo unataka kuduplicate, utakuja uta right click hapa kwenye hii layer yako, kisha utaenda kuchagua sehemu imeandikwa duplicate layer hapa, utabonyeza kisha utasema okay, utakuwa tayari umesha duplicate hapa. Kwa hiyo hii layer ya chini utakachokifanya, hii layer ya chini utabadilisha rangi, utaweka rangi nyeupe. Nafikiri wote mnajua kubadilisha rangi. Nitaweka rangi ambayo ni nyeupe. Nikishaweka rangi ambayo ni nyeupe, nakuja na kuza hii layer. Hakikisha umeselect layer yako, nita control T ku transform ili niweze kuikuza ile cycle ya nyuma ambayo nimeweka rangi nyeupe. Nitaikuza ile cycle ambayo nimeweka rangi nyeupe hivi. Nitaikuza kidogo imzidi yule ambaye ana njano. Nitaikuza kidogo hivi. Baada ya hapo, ili kuweza kutengeneza transparent hivi, kutengeneza transparent, nitakuja nitapunguza opacity. Kwa nitakuja hapa kwenye layer zangu kwa juu hapa kuna sehemu ya kupunguza opacity, nitapunguza opacity kwa kiwango fulani hivi ili iweze kutengeneza transparent kama hivi. Sawa? Baada ya hapo nitakuja nitaselect huyu, nitaselect na huyu, kisha nita control T ku transform. Baada ya hapo nitapunguza kidogo, imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo itakuwa mithili ya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo nimeweza kuandaa abstract layout kwa urahisi kabisa, kwa kutumia njia rahisi kabisa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Na kuomba kama hauja subscribe channel yangu, naomba usubscribe. Lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ninapokuwa nimeupload video mpya. Asante.